Tupo na afisa habari wa Tabora United, Christina Mwagala, na anazungumzia kuhusiana na mchezo huu. Nyuki na Alzeti ni kama vimekuwa na urafiki mkubwa hii leo, wametoka sare ya 1-1. Christina, kwanza hongereni kwa kuchukua alama moja kwa Singida, lakini pia pole kwa kupoteza alama.
Tumemaliza mchezo wetu salama, lakini matokeo hayakuwa yale ambayo kama klabu tulikuwa tumejiandaa. Tumekuwa na muda mzuri wa kufanya maandalizi katika mchezo huu, lakini pia wakati tunafanya maandalizi kwa tunasema kwamba tuna deni kubwa la kuwalipa mashabiki zetu wa Tabora United kwa sababu wanakuja uwanjani kutusapoti. Mechi ya pili ya ligi kuu mzunguko wa pili tumetoka na pointi 2 katika michezo miwili ambayo tulikuwa tunahitaji pointi 6, kitu ambacho sio kizuri kwa upande wetu. Ukiangalia tupo kwenye raundi ya mwisho na ukizingatia pia tupo katika mchezo wa pili, ligi inakwenda ni kama vile unasema kwamba nuru ya lala salama. Sasa matokeo kama haya kama uongozi kimsingi yanatupa shida kidogo, lakini tunaamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri kwenye michezo inayokuja, na tunaamini japokuwa hatutaki kusema kwamba bado mechi zipo, lakini tuna sababu ya kufanya ya kuona nini ambacho tunakifanya zaidi ili tuweze kupata pointi 3. Huu uwanja wa Ali Hassan Mwinyi ni uwanja wetu sisi wa nyumbani, na tunatamani sana siku moja timu ije hapa ikitoka iseme kwamba kweli nimetoka Ali Hassan Mwinyi. Tofauti na sasa hivi timu inakuja inacheza lakini mnakwenda kugawana pointi, kitu ambacho mashabiki, naamini mashabiki wa Tabora hawafurahishwi na hichi kitu. Kwa hiyo kama uongozi tunachukua jukumu la kubeba kile ambacho tunajua kabisa kwamba watu wetu hawakifurahii, na tunakwenda kukifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba mechi nyingine ya nyumbani, mechi inayokuja tunatoka tunaenda Mbeya, mechi nyingine ya nyumbani tunakuja kufanya vizuri na kuwafurahisha mashabiki zetu kwa maana kupata alama 3.
Sawa, kulikuwa na taarifa za migomo ya wachezaji na tulie kuzungumza nayo ukasema migomo hiyo haipo na wachezaji ambao walikuwa wanatajwa ni wachezaji wazao ambao walikuwepo kwenye timu wakati ikiwa championship, na hata kwenye mechi ya leo wachezaji hao hawajaonekana, Christina.
Timu yetu ina wachezaji 25. 25 hauwezi ukaweka wote hapa uwanjani. Wachezaji 11 wataingia uwanjani, wachezaji 8 au 9 watakaa benchi. So it depend kwamba kocha Goran katika mchezo wake ameenda na plani ipi. Mechi ya leo wachezaji wote kwanza walikuwa kwenye mazoezi mpaka jana. Unajua siku hizi kama kumekuwa kuna kitabia, mechi na Azam, wakati tunaingia mechi na Azam ilitoka rumors tena wachezaji wamegoma. Lakini wachezaji ambao wamegoma walionekana uwanjani, maana walikuwa wanasema kapteni Shafisu na nani wapo uwanjani, na kwenye mechi walicheza, na kwenye sabu walikuwepo, na juu walikuwepo. Mechi ya jana tunakwenda kucheza leo na Singida, mtu anatoka anasema kwamba wachezaji wafanya nini? Wachezaji wamegoma. Plani ya kocha anapoenda kwenye mechi huwa anaangalia mechi na Azam nilienda katika approach ipi? Mechi na Nyamongo FA nilikuwa na approach gani? Mechi na Singida nakwenda na approach ipi? Baada ya hapa tuna safari ya kwenda Mbeya. Sasa uwezi ukafuatilia au ukamuingilia kocha kwenye maamuzi yake ya kikosi, na wakati unajua kabisa kwamba kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo uwepo wa wachezaji hao, na kwanza sisi katika timu yetu hatujawahi kubagua. Hatunaga mchezaji mzawa wala mchezaji mgeni. Hakunaga mchezaji aliyepandisha timu wala mchezaji ambaye hajapandisha timu. Kwa sababu wachezaji wote ni wa Tabora United. Otherwise basi hata kambi tungekuwa tunagawa kwamba hawa wale watoka championship watakuwa kwenye kambi yao na kocha wao. Hawa ambao tumewasajili wa kimataifa si wa wapi, basi watakuwa na timu yao na kocha wao. Au tuseme basi hata kwenye mazoezi kila mtu awe na kocha wake. Lakini hicho kitu mimi niwaambie ndugu zangu hakipo. Na kwa sababu Tabora kumekuwa kuna vitu vingi sana, lakini hatutakiwi kuhusisha na vitu ambavyo havipo. Tunapokuja kucheza leo hii, unapotoa taarifa zaidi unampa advantage mpinzani. Mpinzani yupo hapa anasikia kwamba kuna 1 2 3. Yeye tayari anaondoka na ile backup. Kwa hiyo namna hiyo, cha kwanza kinatushushia sisi hadhi kama Tabora, lakini pia kuna vitu vingine vinakuwa haviko sawa. Yaani ni lazima, nawaomba ndugu zangu tujitahidi sana kulinda brandi ya klabu yetu.
Lakini Christina, waliokuwa wanahisiwa kabla ya mchezo na ndio hawajatokea kwenye mchezo.
Issue ya kutokutokea kwa Mbati kwa nani na nani? Mbona Eric hakuwepo kwenye mechi? Watu mkomuza Eric yuko wapi?
Lakini hadi kacheza FA na kacheza na leo. Sasa mnataka kwamba wale wachezaji ambao nyinyi sasa ndio mnawataka ndio waende? Ukumbuke kocha ana approach yake. Yaani wachezaji 25 hawawezi wakaingia wote uwanjani. Basi labda tuambie bodi ya ligi na TFF wabadilishe utaratibu, ili mchezaji ambaye utakaye, mchezaji ambaye hutomuona uje useme kwamba wachezaji wote walikuwepo, kwa sababu rumors zinakuja, mchezaji kama leo hajacheza, kesho atacheza. Mechi na Prisons ni tarehe ngapi? Tarehe 28. Timu inaondoka leo usiku. Sasa huyu alicheza, yule alicheza vile, alienda kule. Yaani kwa nini tunakuwa tunatengeneza vitu vya namna hiyo? Mimi niwaambie, hatuna mchezaji ambaye amegoma. Wachezaji wote waliingia kambini, na huwa tunatoa listi. Hasa watu tunatoa mpaka kwenye vyombo vya habari. Tunatoa listi. Wachezaji hawa wataingia kambini kwa ajili ya mchezo huu. Wachezaji hawa watapumzika. Sio lazima wote tucheze. Mbona Mati mechi na Azam alicheza, sio? Na mechi nyingine si alicheza. Mechi ya Prison ataonekana atacheza, lakini hakuna mchezaji ambaye amegoma na hatuna mgomo na hatuwezi tukabagua. Yaani kwa nini wachezaji wazawa ndio wao wanagoma au wa kigeni hawagomi? Yaani kwa nini wachezaji wazawa ndio wao wanapewa pesa? I mean hawapewi afu wa kigeni ndio wanapewa. Huo utaratibu kwenye Tabora haipo. Ukumbuke mkurugenzi wa timu ni Mtanzania, CEO wa timu Mtanzania, mwenyekiti wa timu Mtanzania. Nasema mwenyekiti wa timu mnamjua, si ndio? Kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani. Kwa akili ya kawaida, I mean nini mkoa wa Tabora.
Mkoa wa Tabora.
Kwa akili ya kawaida, yule mzee aje pale uwanjani pale, sio? Kamanda wa polisi aje pale uwanjani pale, angalie mechi afu na watu wake wamegoma. Wewe na kuingia akilini. Hii timu mlezi wake ni mheshimiwa mkuu wa mkoa, sio? Yaani wachezaji wagome, mkuu wa mkoa yupo. Wewe uko kuona wapi? Yaani kwa akili ya kawaida lazima tuwe tunajiangalia na kufikiria zaidi. Yaani uwaze kamanda wa polisi yupo afu mchezaji anagoma. Do you think? Mkuu wa mkoa yupo afu mchezaji anagoma. Do you think? Unapata majibu gani hapo? Kimsingi kama mchezaji hajaonekana ni approach ya kocha. Sisi hatuwezi kumwambia kwamba kocha pa sasa, kama kocha atapanga kikosi ambacho ni tofauti, kisitupe matokeo, sisi ndio tutadili na kocha. Hatuwezi kudili na mchezaji. Sawa, kwa sababu yeye ndo anafundisha na yeye ndo anapanga plani ya mchezo.
Kila mchezaji ana mipango, anaingia kwenye mipango ya mwalimu. Hawa wachezaji ambao hawajaonekana kwenye mchezo wa leo wapo kwenye mipango ya kusafiri
Ni mchezo wa leo tu, sio ambao hawapo hao ambao wanatajwa.
au ambao wanatajwa, team captain Najimu hayupo, hawa wachezaji wapo kwenye mipango ya kusafiri kuelekea Mbeya?
Tulisema tunamaliza kwanza mchezo. Uwezi huko kwenye uwanja wa mazoezi unaandaa mechi ya leo afu unasema ni leo wewe nao utasafiri. Nafikiri hiyo haipo, sio eh? Tukishamaliza mechi leo hii, kwa sababu safari ni alfajiri. Ikifika saa 2 meneja anatoa list. Nani na nani ambaye anasafiri. Sawa eh? Huyu anasafiri, ambao wanasafiri hawa hapa. Ambao wasafiri watatusubiria hapa, tutakutana mechi dhidi ya Coast. Na kwa sababu tuna ligi ngumu, tuna michezo migumu, obvious kila mchezaji atapata nafasi ya kucheza. Huwezi kumfundisha mchezaji mechi moja michezo mitatu. Hapa kuna injury ndogo ndogo ambazo huwa wanazipata.
Lakini
Lakini huwezi ukaanza kumlazimisha wewe. Kuna watu walikuwa wanataka kwa nini Okutu hajacheza mechi na nani? Mechi ilikuwa mechi na Azam. Okutu mechi na Namungo alishindwa kumaliza mchezo. Unakuja kumrudisha Okutu kwenye mechi ya Azam na wakati tuna mechi zaidi ya 14 zimebakia. Sasa hao wachezaji muhimu ambao tunawategemea sisi, waje wote waumie. Mnaweza ukaenda kumchezesha mchezaji akapata injury mwisho wa siku mpaka msimu unaisha, hujamuona uwanjani. Hasara ni kwa klabu. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu kwa ajili ya kusema kwamba basi tumchezeshe fulani, asipocheza waandishi watasema kwamba mchezaji amegoma.
Christina, hapo hapo tukisalia kwa upande wa wachezaji ambao hawajaonekana, tumejaribu kumuuliza kocha mara baada ya mchezo kutamatika, amesema wachezaji wote ambao wametajiwa ni kutokana na changamoto binafsi, ambapo uongozi mna nafasi nzuri zaidi ya kulijibia hili.
Kazi ya kocha ni kufundisha. Sawa eh? Kazi ya kocha ni kufundisha uwanjani. Sawa eh? Ikifika wakati wa usajili, tunamshirikisha kocha maeneo yapi ambayo wewe unaona yanafaa tuongezee nguvu. Anayoyataja sisi tunaenda kusajili. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo yeye ndo anafundisha wachezaji wote uwanjani. Kama huyu na huyu akuwepo na wao anakuja kutoa majibu, yale ni majibu ya kocha. Sawa? Yaani yale ni majibu ya nini? Majibu ya kocha. Na kama kungekuwa kuna changamoto binafsi, uongozi wetu sisi ni wasikivu sana. Yeye kama kocha anamhitaji mchezaji, kama kweli angekuwa na changamoto binafsi, kama kweli angelikuwa na changamoto binafsi mchezaji, yule kocha nadhani kila mmoja anamjua. Yule mchezaji angecheza. Hakuna asiyemjua yule kocha. Kwa hiyo kama mpaka unaona wachezaji hapa, hilo jukumu ni la kwake, sio la kwetu sisi. Wachezaji wote mpaka jana Kama mlikuwa mmeenda mazoezini, wachezaji walikuwa mazoezini wote. Na walifanya mazoezi saa 8. Wote walikuwa mazoezini. Mchezaji hawezi kuwa na mgomo afu mazoezini asiende. Kwa hiyo sisi hatuwezi kumpangia kocha, panga mchezaji huyu, panga mchezaji huyu, panga mchezaji yule. Mbinu za mpira mimi sijui. Mimi najua mbinu ya kuongea na nyinyi tu. Najua mbinu ya kuandika story, ya kurekodi voice note, kuwatumia waandishi na kuzungumza na nyinyi kama hivi hapa. Yeye mbinu nani nikimpanga kulingana na mechi hapa anaweza katoa matokeo. Hilo ni swala la kocha, sio management.
Tina, anatajwa signing fee kwa wachezaji kwamba wanadai ndio maana wamegoma. Ukiwa unatokea kwenye management, unaweza kulijibia hili mchezaji yupi anadai?
Hakuna. Mimi nahisi wachezaji kama wanadai labda ni mshahara wa mwezi huu wa pili, ambao leo ni tarehe ngapi? Tarehe 25 na ni Jumapili. Kesho wachezaji wote wanaingiza mishahara. Mimi mwenyewe mpaka hapa sijalipwa mshahara. Kwa maana leo ni tarehe 20 ngapi? 25 na ni weekend. Si unanielewa eh?
Zile milioni 5 5 ziliingia jana kwa wale wachezaji waliopandisha timu.
Milioni 5 zipi? Zipi milioni 5?
Zinatajwa milioni 10 signing fee, wameingiziwa hela nusu bado wamegoma.
Ndio nasema sasa kama mwandishi wa habari siku zote tunaambiwa avoid hearsay. Sawa eh? Mimi naweza nikatoka hapo nikazusha tu la kwangu for my interest. Nikasema kwamba mimi nadai milioni 20. Si unanielewa eh? Lakini kumbe ni kitu ambacho hakipo. Yaani wewe tuingie dirisha kubwa, tusajili. Tumeingia dirisha dogo, tunasajili. Mpaka leo wachezaji wanadai tu. Sasa utakuwa wanadai nini sasa? Tuseme utakuwa wanadai mirasi sasa. So sign fee. Yaani itakuwa ni mirasi, so sign fee. Kwa hiyo mimi nasisitiza tena, hatuna mchezaji anayedai sign fee, hatuna. Na hatuna mchezaji ambaye amegoma kucheza mechi ya leo eti ndio maana tukatoka sare, hapana. Mnanielewa? Na hizo taarifa za huko mtaani, nani kasema, mwenye kauli ya mwisho ya kuzungumza ndani ya klabu ni CEO. Sawa eh? Na CEO akiona mimi siongei atampa msemaji wa klabu, ndio nitakuja kuzungumza hapa. Yule anadai, yule anatudai, yule hatudai. Lakini to avoid hearsay kwamba mimi mwenyewe naweza nikatoka nikasema huyu dogo ananidai, lakini kumbe anidai for my interest tu. Sasa kwa nini tu tunazusa taarifa ambazo hazipo?
Sawa, shukrani.
Asante.
Mara ya mwisho timu inashinda hapa ilikuwa ni Desemba mosi mwaka 2023 ambapo waliweza kuwafunga Mtibwa Sugar ya kule mkoani Morogoro. Tangu kipindi hicho timu haijapata matokeo kabisa, ukiachana na mchezo ule ambao walicheza kule Dodoma dhidi ya timu ya soka ya Yanga.